Yes man, sauti ya Ninja hapa. Hakikisha nakugea kile ambacho leo inapenda. Yes man, my name is Ninja moja all the way kutoka MIGMOTZ. Kazi yangu ni moko tu kukusogezea ile michongo ambayo wewe unahitaji na zile trending ambazo zinafanya poa kwa sasa hivi. Sasa mchongo mkubwa sasa hivi ni kuhusiana na issue kubwa ambazo zina trend. Kwa hiyo kile ambacho kina trend sasa hivi inabidi kwanza nianze kukujuza, si ndivyo eh? Yes man, ni mwezi wa matukio hapa. Kama ni mwezi wa matukio, basi kuna matukio mengi sana ambayo yana trend sasa hivi. Lakini miongoni mwa moja ya tukio kubwa ambalo linaendelea kutikisa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia kule mjini Instagram, Twitter, YouTube nini, issue ambayo ina trend sasa hivi kubwa sana bwana, na hii mnaita new couple. Bana sijui niite new couple lakini sijui niiteje. Kwa ujumla hii ni tuseme watu kama wamerenew fulani hivi. Yes, hapa namzungumzia Yusuph Mlela pamoja na mwanadada Ebitoke. Yes, hawa ni washikaji ambao design huko back in the days nyuma walikuwa wana ugomvi. Ya, ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana na wambea sijui sura zetu tutaziweka wapi, kwa sababu issue ambayo ilikuwa inatokea kati ya Ebitoke na Yusuph Mlela, wambea tulikuwa tunafuatilia sana. Alafu kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, tulikuwa tunajaribu kumshauri Ebitoke kwamba amefanyiwa kitu kibaya sijui nini na nini, na Ebitoke naye akajaribu kusema kwamba Yusuph Mlela mimi sio wangu, simpendi sijui nini na nini, akaongea mambo mengi sana, lakini haikuwa hivyo. Kwa sasa hivi bwana, ile penzi limerudi tena tena, limerudi na moto mkubwa sana. Nikirejea moja ya post ambayo alikuwa amepost Ebitoke, alikuwa ameposti posti fulani hivi kama wanapiga punching bag na Yusuph Mlela, kama wanacheza boxer hivi, wanafundishana kucheza boxer. Afu akaandika jamani nimejiposti hiyo. Yusuph Mlela naye kaposti nyingine kama wamekaa pamoja na yule kaka yake Ebitoke, lakini posti zikawa nyingi sana kwa sasa hivi kuhusiana na Yusuph Mlela na Ebitoke kwamba penzi lao limerudiana upya. Kwa hiyo hii tunarejea sasa kwenye mwezi wa matukio. Nikiachana na Ebitoke, bidi turudi sasa kwenye hali halisi sasa hivi ambayo ina trend sana, ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Hapa ndipo kwenye kipengele ambacho nataka nikizungumzie leo hii, kwa sababu tumeona Yusuph Mlela na Ebitoke mwanzo walikuwa wamezinguana kiasi kwamba yani ule ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana mpaka kwa waandishi wa habari. Yusuph Mlela alikuwa anaongea na waandishi wa habari, Ebitoke akaingia ugomvi hapa na pale na kurushana maneno ya ajabu ajabu. Lakini Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hawajarushana maneno ya ajabu aina yoyote, isipokuwa vitendo vimeonyesha kwamba wawili hawa huenda akawa wameachana. Lakini Diamond Platnumz kufuatia press conference ambayo alikuwa ameifanya Serena Hotel, ambayo kwenye post ambayo alikuwa ameposti alikuwa ameandika kila mtu ana story yake. Je, unataka kufahamu ya kwangu? Tukutane kesho Serena Hotel. Hiyo inamaanisha ilikuwa siku ile juzi, akasema kwamba tukutane Serena Hotel kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na story yake yeye binafsi. Lakini kufika pale mambo yakabadilika. Akaacha kuzungumza story ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia, kwa sababu waandishi wa habari walikuwa tumejaa wengi sana kiasi kwamba walikuwa wanatarajia atazungumza kuhusiana na issue yake yeye na Tanasha Donna. Matokeo yake akaja akazungumza issue nyingine kabisa ambayo alikuja akapewa ubalozi wa rangi wa Kora Paints, kwa kama amepewa ubalozi wa rangi na issue ikawa imeishia hapo. Akaulizwa swali kuhusiana na Tanasha akashindwa kujibu, akaachana nalo, akaendelea na issue nyingine. Kwa hiyo ukiachana na Yusuph Mlela, tunarudi kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi wao hawajarushana maneno, isipokuwa vitendo vinaonyesha kwamba wawili wao huenda wakawa wameachana, lakini kuna maneno yanasemekana chini kwa chini, huenda Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawajaachana, hawezi kuachana kizembe, kwa sababu kuna kama unafuatilia Harmonize ameanza kuifanyia promo albamu yake ambayo anatarajia kwenda kuitoa tarehe 14 pale Mlimani City. Albamu yake inaitwa Afro East ambayo anaenda kuitoa pale Mlimani City, na ameanza kuifanyia promo sasa hivi Harmonize. Sasa watu wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz na Tanasha Donna hiyo wameandaa sales na wenyewe wameandaa mchongo wa watu kuweza kuwafuatilia wao na kuteka attention kwa upande wao, kuweza kuacha ile nini, ile EP ya Harmonize ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 14. Kwa hiyo kwa sababu wenyewe watakuwa na ugomvi, wana ugomvi sasa hivi, watu wengi sana, Diamond ana watu wengi ambao wanamfuatilia, Tanasha ana watu wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanabase sana na Diamond, walikuwa wanabase sana na Tanasha, huku acha kumfuatilia Harmonize ambaye yeye anakuwa anatoa EP yake. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanafuatilia kitu cha Diamond na Tanasha, wakaacha kufuatilia EP ya Harmonize. Kwa hiyo wambea wamechunguza mwana Diamond Platnumz bwana huenda anatutania huyu, sio kweli. Lakini ukifuatilia unaweza ukahisi kama watu hao huenda wakawa wamegombana kweli, kwa sababu mchongo ulianzia baada ya Tanasha Donna kumu unfollow. Hapa namzungumzia wifi yake Esma Platnumz. Alianza kumunfollow, baadaye kapiga bloku kubwa sana kwa Esma Platnumz, akamkaushia. Lakini baadaye Ikafuata block nyingine kwa Diamond Platnumz, block likahamia kwa Mbosso Khan na timu nzima, crew nzima ya WCB, block zikatembea. Kwa sasa hivi kiingia kwenye akaunti ya Tanasha Donna hakuna hata member wa WCB mmoja ambaye amebaki kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini ukirejea pia Tanasha Donna akaja na issue nyingine, akafuta picha zote ambazo zinamhusu Diamond Platnumz za nyuma ambazo ameshawahi kupiga naye. EP yake sasa hivi imebaki haina picha za Diamond Platnumz. Kama ukichunguza vizuri akaunti ya Tanasha Donna haina picha za Diamond Platnumz, isipokuwa picha ambazo zimebaki za Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni zile picha ambazo walikuwa ameziposti baada ya kutoka nyimbo Gele, kwenye kuifanyia promo nyimbo ya Gele, ndio zile picha ambazo mpaka sasa hivi zipo. Lakini picha za nyuma, oh my god, hakuna picha ambazo zinamhusu Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii inaweza kuzungumza kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz huenda wakawa kweli wameachana. Lakini kwenye press conference ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz, waandishi wa habari tulijaribu kumuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na hilo, lakini aligoma kabisa kuzungumzia na akaamua kutembea, akasepa, akapanda gari nini, akasepa. Kama tunarejea hizo issue mbili za Yusuph Mlela pamoja na Tanasha Donna na Diamond Platnumz, pia kuna issue nyingine ya Alikiba na mke wake, nao walikuwa kama wamezinguana zinguana fulani hivi, lakini ukirejea sasa hivi mapenzi yamerudi na wanafanya kazi sawa. Kwa hiyo waambie muda mwingine mtu tulie kimya, haya mambo yanatokea, wacha tu tukaushe, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha Donna ni watu wazima, wanajua kile ambacho wanakifanya, kama ni kiki, kama ni nini, sisi tufahamu. Maneno yetu Ninja moja because Crispin all the way kutoka MIG Mo TZ. Hii nimekujuza tu kwa kuwa ni mwezi wa mikasa, basi mimi nikupe huo mkasa ambao wewe nadhani unaujua. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi mimi subscribe tu channel yetu tumia Bantu TV na usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kukupa notification zetu zote ambazo unakuwa unazifikia kwa wepesi na unazipata. Kila tukia kitu kipi basi unakuwa unakipata. Pia nifuate Instagram, napatikana kama Crispin236, yani Crispin236. Unaweza kupata notification zangu ya kila kitu ambacho kinatokea kule Instagram. Pia unaweza kutufuata Bantu TV Instagram, napatikana kama Bantu_TV, Facebook napatikana kama Bantu Media.